Wanaitaga PA. So ni lazima upande juu ya ile gari watu wakuone kama wewe ndo huyu unayekuja, sijui katika hapo katika ukumbi ukatulia hela zetu. Cha kushangaza na kitu cha kustaajabisha kwelikweli, nafika pale watu wakawa wananipuuza bwana. Usicheke kaka Baraka. Nikawa napuuziwa mimi, naona hii sasa mimi nina ustaa gani kama watu wananipuuza hivi? Yaani kawa naonekana tapeli. Baada ya pale nikaanza kusikia minong'ono, anasema wewe acheni mambo yenu utapeli bwana. Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita. Wewe nani? Umeona bwana? Sasa hiyo kidogo ikanitia ulaki, ikanikia kabisa, nikasema hii Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita kivipi? Wakati mimi ndo Alikiba. Nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tuna strategy ya uuzaji wa biashara yetu ya kaseti. Mziki, msanii hata kama ndo ametoka alikuwa hajulikani, nyimbo yake moja ikitusua tu ikafanikiwa, albamu hapo hapo ndo anauzia. Anatoa na nyimbo 14 na zichanganya, mtasikilizia huko huko. Kama alibahatisha ile moja mtaweza kujua huko huko, umeelewa? Lakini mimi niliweza kutusua mpaka nyimbo ya 4 ndo nikatoka kimziki. Lakini watu walikuwa hawanijui Alikiba ni nani, lakini wanalisikia. Hiyo ndio changamoto nilikutana nayo. Wakaniambia Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita, we nani? Mambo acheni utapeli bwana. Sawa, sisi tukaendelea kujipromote hivyo kwa sababu tuwezi kuondoka na tushaingia, watu washatoa hela zao na nini, ni maki sisi tulikuwa tunalipwa na tunapelekwa sehemu. Tukavita sehemu ambayo ina duka la kaseti hizi. Kwa hiyo kipindi hicho nakwenda kufanya show Babati, album tayari nilikuwa nimeshatoa. Akaja mtu mmoja ameshika kanda ambayo ina cover na picha yangu. Akaja akasema bwana Alikiba alikuwa hapa wiki iliyopita. Na tulienda kwenye show yake tu, watu walijaa sana. Watu walijaa kwenda kusikiza Cinderella. Lakini alioenda pale sio mimi. Sasa mimi ndo nimekwenda baada ya wiki mbili. Yule bwana ndo akaanza kunitetea, bwana ndio huyu, anafanana naye katika hii cover, ndio huyu. Wale waliokuja last time walikuwa matapeli. Tulitamani tuchukue tu kale kapicha tuweze sasa watu waniekee usoni, watu waone kwamba kweli huyu ndo Ali. Lakini haikuwezekana. Ila kwa story chache zilivyoenea, kwa sababu ile sehemu haikuwa kubwa sana, kwa stories zinaenea enea. Kwa hiyo waliokuwa wako interest walikuja usiku kufanya show. Lakini natamani niwaambie huyo anaenda kufanya show ni nani. Huyo Alikiba feki wa kwanza. Na alikuwa msanii mwenzangu. Kama kuna mtu anaweza akagesi mimi nimefanana na msanii gani, aniambie tu, au watu wa Babati walichanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ya burudani na sauti nzuri iliyotumika katika Cinderella. Hawakutaka kusubiri majibu yoyote, wakaona huyu ndo Alikiba. Ila msanii ambaye alikwenda ku perform na kujifanya yeye ndo Alikiba,
Mtaje, mtaje.
ewe makabila mbea sana. Yaani umenigeukia kabisa, unataka kujua. Kwa namtaja kwa furaha yote na heshima, na namheshimu sana na nampenda. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa swaiba wangu. Baada ya kujua kwamba yeye ndo alienda akafanya show. Msanii mwenyewe TIMBULO. Msanii mwenyewe alikuwa TIMBULO, akachukuliwa akaenda akapiga show akala hela. Mimi nimeenda kuchezea za uso mwenye nyimbo, mwenye muziki wake. Nimeenda pale nikachezea za uso maskani. So ile ni moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo kwa kujua kwamba media ni powerful kweli kweli. Light ningekuwa nafahamika, na sababu ya mimi kupigwa za uso ni kwa sababu nilikuwa sijatoa video. Wangeniona kwenye video singekuwa na doubt. Kwa maana hiyo pia television ni kitu cha msingi sana.
Natamani nijue kama uliongea na TIMBULO at least akupe password kile alichokikusanya.
Kiukweli tulikuwa tufahamiani kwa kipindi hicho. Nilikuja kumjua baada ya kupewa picha kwamba tulipiga naye picha. Unajua kwa kawaida mafans ukitoka kufanya show wanataka upige nao picha. Basi watu wakaja na picha zile, nikamwambia basi nileteni hizo picha nimuone huyo ALIKIBA alowafanyia show na mkapiga naye picha. Kwa hiyo nikapewa ile picha, nikaondoka na picha moja ya TIMBULO na fan alopiga naye picha. Tukarudi mpaka Dar. Lakini ni pia vile vile TIMBULO haikuwa yeye mwenyewe peke yake kwenda akapiga show. Alikuwa na mtaalamu wa hizi shughuli, maana yake hata kakaangu Dully Sykes alishapachikiwa. Dully Sykes feki, wakaenda wakapiga show, na hizi shughuli zote alikuwa anafanya Lichiwani. Uongo kama je? Lichiwani ndio ilikuwa mipango yake mikubwa, yanamtafuta mtu ambaye hajatoa video amefanana naye anambeba. Twende Newala. Sijui twende sehemu gani? Wanaenda wanapiga hela. Yaani usipotoa video tu imekula kwako. Ndio maana kulikuwa na umuhimu mkubwa sana sisi kutangazika kupitia media, haswa ya TV na radio. Kwa hiyo katika swali lako Sky, hiyo story niliyopitia ni changamoto, lakini vile vile ni beautiful story ambayo imenifundisha kitu